Na mtazamaji, kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba Rais William Ruto ameendelea kutoa ahadi zake kwa Wakenya, ambapo anasema kwamba kufikia hivi sasa ni kwamba serikali yake imeweza kujaribu kile iwezalo na imeweza kupunguza gharama ya maisha. Akizungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kuongoza hafla ya kusherekea mwaka mmoja tangia kuzinduliwa kwa hazina ya Hustler, aidha kiongozi wa taifa amesema kwamba serikali yake imejaribu kile iwezalo na imeweza kupunguza gharama ya maisha, kwani kwa sasa unga wa mahindi umeweza kupunguzwa ambapo unauzwa kwa shilingi 140 na shilingi 130 kutoka shilingi 240. Kulingana na Rais William Ruto anasema kwamba serikali yake imefanya kile iwezalo na pia imeweza kutoa mbolea ya kutosha kwa wakulima, ambapo anasema kwamba serikali yake iliweza kupunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 7,000 hadi shilingi 2,500, na anasema kwamba serikali yake itaendelea kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Lakini wengi wa Wakenya wameendelea kumshambulia Rais William Ruto wakisema kwamba amekuwa akitoa ahadi ambazo hata hazijaweza kutimizwa ama anatoa ahadi ambazo ameshindwa kuweza kutimiza ahadi zenyewe. Lakini ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba uongozi wa Rais William Ruto ni uongozi ambao unaelekeza taifa la Kenya kwenye mkondo mzuri, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Unafikiria Ruto ataweza kutimiza ahadi zake ama labda tu hizi ni porojo tu ambazo anaeneza?